Jina lako limeanza herufi V. Umekuwa unapoteza fedha katika mazingira ya ajabu sana. Fedha mara vitu vinapotea. V, V, V. Naona V. Baba, huo uchawi ambao unaiba fedha zao, kuanzia sana fichua. Sema fichua. Sema fichua.
Fichua.
Sema tena fichua.
Fichua.
Sasa leo hatutumii nguvu kubwa. Sasa hivi wewe subiri dakika kama mbili, alafu acha waanze kusema wao wenyewe. Haya, naongea na wewe. Wewe unaiba fedha zake. Naongea na dada uliovaa nguo ya blue, wewe uliovaa gauni. Fungua kinywa chako, anza kutoa siri yako. Nani anaiba fedha zake? Tulie, tamka, tamka. Sema fichua.
Fichua.
Sema fichua.
Fichua.
Sema fichua.
Fichua.
Leta microphone. Nimesema wewe ukija hapa mbele tamka haraka. Wewe nani anayemwibia vitu vyake? Tamka kwa sauti. Muulize haraka kuokoa muda. Anapoteza muda huyo. Usipige kelele, tamka. Wewe nani? Tamka haraka haraka. Sema fichua.
Fichua.
Kila mmoja unapaswa kuwa unaomba wakati kama usio unakaa kimya, unaendelea kuomba.
Sijui.
Unashusha moto.
Jini maba. Jini maba.
Wewe nani?
Jini maba. Jini maba. Jini maba. Jini maba.
Kazi yako nini?
Namharibia. Namharibia. Namharibia.
Unamharibia nini?
Namharibia kwenye uchumi.
Unafanyaje?
Nachukua hela zake. Naharibu hela zake, nachukua hela zako.
Fungua macho yako.
Unawaka moto, unawaka moto.
Umechukua shilingi ngapi?
Nyingi sana, nyingi sana.
Sema fichua.
Fichua.
Sema fichua.
Fichua.
Sema fichua.
Fichua.
Umechukua shilingi ngapi?
Hela nyingi sana, nilimchukulia hela nikamwachisha kazi.
Alikuwa anafanya kazi wapi?
Kuna sehemu alikuwa anafanya kwenye kiwanda cha kuprinti, nikamwachisha kazi.
Alafu
Amepata tempo lakini naisimamia mimi.
wewe nani?
Chini maba.
Geuka, geuka tukuone.
Oh!
Naomba msogeze hapo mbele, hapo mbele. Fungua macho yako. Haya, angalieni sasa. Nataka unapokuja hapa kanisani ujifunze mambo ya kiroho. Unaona? Umesema wewe nani?
Chini maba.
Wewe ni jini maba. Ulimuingiaje? Ulimuingia kwa njia gani?
Ndoto.
Kwa njia ya ndoto.
Yeah, nalala naye sana.
Unalala?
Nalala naye na niombea, lakini bado nitarudi kwa sababu nina covenant naye.
Una covenant.
Yeah.
Which type of covenant?
I know,
Unasema?
I just have marriage with her.
You just have marriage with her.
Of course.
Of course. Leo tutakuua leo.
Oh no.
Unasema, rudia tena, sijakusikia.
Nina ndoa naye.
Ulifungaje hiyo ndoa?
Ndoto.
Ulifungaje?
Ndoto nilimshusha chini baharini nikamwaga jijua. She's just walking.
Ulimshusha wapi?
Baharini usiku akuwa amelala na rafiki yake. Kuna siku nilimchukua nikamshusha.
Alafu kwa nini ulimchagua huyu? Huyu ana nini?
She's beautiful, yes, but kuna kitu anacho.
Kitu gani?
Nyota yake na deal naye.
Unasema?
Natembea na nyota yake, natembea na nyota yake, natembea na nyota yake, natembea na nyota yake.
Unatembea na nyota yake. Wewe ni nani? Unaitwa nani?
Yes. Unataka unijue why?
Ni jini la, unaitwa nani? Majina ya majina. Wewe una jina, unaitwa nani?
Ni mwanaume tu.
Wewe ni mwanaume. Jina lako?
Makata.
Unaitwa?
Naitwa Makata na kabarini.
Unaitwa Makata. Unawakata watu. Unaitwa nani?
Naitwa Makata na kabarini.
Unaitwa?
Naitwa Makata na kabarini.
Aha, umekaa naye kwa muda gani? Umemuoa kwa muda gani?
She had like two.
Unasema umeoa kwa muda gani?
Na muda sasa like mwaka na miaka miwili, miaka miwili, naona moto.
Fungua macho yako. Wanaume unawafanyaje?
Hawezi kuwa in relationship. Ameshakuwa na mwanaume amekimbia, like
Nini kilimfanya mwanaume akimbie?
namweka roho kuchukiwa, namweka roho kukataliwa, nampiga nuksi. She cannot move.
Wewe jini maba.
Yes, Makata.
Makata.
Yeah.
Okay. Mnasemaje? Mnasemaje? Wewe usione wadada wazuri wana sura zao hawaolewi, kumbe tayari walikwisha olewa na kina Makata.
Na anasema ana agano la ndoa, ndio maana hawezi tu kumwacha. Kumbe tulikuwa hatujavunja agano la ndoa. Leo mnasemaje tuvunje leo? Mnasemaje makata afe? Simama kwa miguu yako, sema juu, sema kwa radi kwa moto. Kwa moto. Kwa radi kwa moto. Kwa moto. Kwa radi kwa moto, msaidie. Shika tumbo lake, sema tunaivunja hiyo ndoa ya chini. Sema tunaivunja hiyo ndoa. Kwa radi kwa moto. Kwa moto. Usifufuke tena na jini. Wewe unaitwa nani dada?
Victoria.
Usiogope, unapoogopa ndio unaruhusu. Unaitwa nani?
Naitwa Victoria.
Nini kimekutokea?
Sielewi uliita watu wenye herufi V, nikaja mbele.
Jina lako limeanza herufi V. Umekuwa unapoteza fedha katika mazingira ya ajabu sana. Fedha mara vitu vinapotea. V, V, V. Naona V. Unaitwa?
Victoria.
Unakumbuka ulichokiongea?
Sikumbuki.
Ukumbuki?
Ndio.
Ulio kufanya kazi kwenye kiwanda cha printing?
Yes, nilikuwa nafanya kazi, nimesimamishwa mwezi wa 3.
Kiwanda gani?
Cha kuprint kiko Ilala.
Ilala.
Yes.
Nini kilikufanya ukaacha?
Ni bosi tu aliamua kunisimamisha.
Ulikuwa unafanya kwenye department gani?
Procurement and supply.
Okay.
Yes.
Ulikuwa unalipwa mshahara?
Yes, walikuwa wananipa mshahara.
Shilingi ngapi?
450.
Okay.
Yes.
Nini kilifanya ukaacha ile kazi?
Nakumbuka tu ni kwamba mdogo wake alisababisha document ikachelewa kwa sababu nilikuwa na deal na kazi za tenda, maana yake inatakiwa ni kwenye deadline. So document ikafika deadline haijasubmitiwa, bosi akaniita akaniambia, Vicky, nimekusimamisha kazi.
Ulijua chanzo? Eh?
Sikujua.
Ukujua. Umeeleza mambo mengi sana kwamba eti umeolewa na jini makata na uliokupelekwa chini ya bahari ukafanya ukafunga ndoa, ulikuwa umelala na rafiki yako siku moja. Ndio hapo sasa umekaa na hilo jini maaba, hiyo jini makata, na linasema liliokufukuza, uliokuchumbiwa, sijui likamfukuza yule mwanaume. Wamekuwekea roho ya kuchukiwa, ukataliwa tu, kwamba usije ukakataliwa, yaani usije ukakubaliwa, roho ya mikosi na balaa, nuksi na kila kitu, roho ya kuchukiwa. Unasemaje?
Nilikuwa na relationship lakini ndio ilikuwa inaanza, na the man amekaa like 3 months, then he just left.
Kwa nini alikuacha?
I don't know.
Hakutoa sababu. Analia jamani. Kwa sababu ukishaolewa na jini makata, kila siku anawaambia huwezi kuolewa na mwanadamu wa kawaida. Yale majini yale yanachofanya ni kumfukuza yule mwanaume wa kawaida ili akae na wewe, kwa sababu majini hayapendi kuchanganya. Kwa hiyo lazima uue huyo mwanaume, huyo mume aliyekuoa kiroho, umuue afe, alafu ndipo utapata mwanaume wa kawaida. Na wewe kama umeolewa na majini chini ya bahari, wacha yafe kwa jina la Yesu. Nasema hilo jini maaba ambalo nasema huyu ni mke wangu, acha life kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu amekufungua, unasemaje?
Namshukuru Mungu kweli.
Sema.
Namshukuru Mungu kwa sababu kuanzia jana like Holy Spirit aliniambia, Vicky, unataka kesho nikifika kanisani nikufanyie kitu gani? Nikamwambia Mungu natamani uniguse, natamani kwenda hatua nyingine. Namshukuru Mungu nimekuwa wa kwanza. I thank God for that.
Oh, congratulations.
Yes, I thank God. Yes.
Sasa nisikilize. Kazi yako ni kuvunja hiyo ndoa. Hebu sema kwa sauti, navunja
Navunja
agano la majini, agano la jini makata, agano la ndoa ya kijini, naivunja kwa damu ya Yesu.
agano la majini, agano la jini makata, agano la ndoa ya kijini, naivunja kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo mimi sio mali ya majini tena, ni mali ya Yesu na Roho Mtakatifu na Mungu Baba, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo mimi sio mali ya majini tena, ni mali ya Yesu na Roho Mtakatifu na Mungu Baba, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Say fire! Naomba msaidie dada. Baba, asante kwa sababu imeshavunjika hiyo kwa damu ya Yesu. Somebody say settled. Somebody say settled. Say settled.